Mwaka huu mwezi wa kwanza tulimuita Clam mwezi wa kwanza, alafu Kicheche na Bichwa walikuja mwezi wa pili, baadaye wakaondoka. Walivyoondoka, makubaliano kwamba wazilete kazi zao ili tuzipitie, wakawa kimya, na watafuta watu simu hawapokei. Wakati mwingine mtu anakujibu vile anavyofanya nini, anavyojua mwenyewe. Miezi ikapita. Kwa hiyo sisi kama serikali na ni taasisi ambayo imepewa dhamana kwa ajili ya kusimamia hivyo vitu, na kama unavyojua sasa hivi kuna watu ambao wanapandisha maudhui ambayo kiukweli yako kinyume na maadili yetu kama wa Tanzania, na utakuta wengine wanaenda kabisa kinyume kabisa, nyewe wenyewe mashahidi, mpaka unasema hii huku imefikaje. Kwa hiyo tukabidi tuchukue hatua zaidi zile za kiserikali, tukapeleka hilo shauri polisi tukiwa na ile miutasari ambayo tulikaa nao kwenye vikao. Kwa hiyo polisi wakaanza kuwatafuta baada ya kujua kwamba wako wapi, tukawafuata na kuwaleta polisi.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji, na imani uko poa kabisa. Mimi naitwa Twitch, nyuma ya kamera anaitwa Nyundo. Leo nimefika maeneo ya bodi ya filamu na kilichonileta hapa hasa kubwa ni kuja kujua hasa nini hasa kilichowakumba ndugu zangu Clam pamoja na Kicheche. Tunakumbuka hawa ni comedian na tumewajua pia kupitia mitandao ya kijamii na pia wanarusha maudhui yao kupitia mitandao ya YouTube. Na ukiangalia kwa upande wa pili wanapata riziki na kujipata mjini kuwa na majina hata maisha yao, akiwemo Clam akijisifia kuwa yeye ni tajiri kupitia kazi hiyo hiyo. Na juzi kati hapa ziliweza kutrend story ambazo wao walikuwa wamekamatwa kutokea location moja kwa moja, na makosa ambayo walikuwa wameyafanya ni kuhusiana na kazi zao hizo za kuigiza za filamu, na hatujui hasa kosa ilikuwa ni nini, lakini watu au wahusika wakuu ambao waliweza kwenda kuwakamata ni walikuwa bodi ya filamu. Sasa makosa ambayo walikuwa wameyafanya, kitu gani ambacho walikuwa wamezingua, tulikuwa bado hatujui, na ndio maana nimeweza kufika hapa bodi ya filamu na kuweza kuongea na wakuu au viongozi wa bodi ya filamu na kuweza kujua hasa nini kilichowakuta Clam Vevo pamoja na mwenzake Kicheche. Madam, habari yako kwanza?
Salama tu.
Mzima?
Mzima.
Stories zinaendelea nyingi sana mitandaoni baada ya wachekeshaji wawili kukamatwa, Clam pamoja na Kicheche, na inasemekana walikamatwa wakiwa location kabisa. Mashabiki zao, watu wanawapenda, huenda hata ndugu zao pia walikuwa hawajajua hasa ni nini, na inakuwa inaleta picha moja sintofahamu, mtu anakuwa yupo kwenye sehemu ya kazi na pia bado anakuja kukamatwa, yani bora angekamatwa kwenye sehemu za matatizo. So nikaona bora nifike hapa na tuweze kujua, na hata watazamaji wanaoangalia tuweze kuhabarisha hasa chanzo kikubwa au makosa makubwa ambayo yamewafanya kina Clam wakamatwe na bodi ya filamu ilikuwa ni nini hasa, madam?
Asante, naomba nijitambulishe.
Sawa, itapendeza zaidi kwa mtu ambaye anakuangalia mara kwanza akujue labda.
Sawa. Mimi naitwa Scholastica Mkumbi, ni afisa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Na tuliowakamata ni Kicheche Bichwa ambaye ni Baba Asma na Clam. Kwa pamoja wao ni wachekeshaji ambao wanarusha maudhui yao kwenye hizi channel za YouTube ya kwenye mitandao hasa YouTube. Kwa hiyo vile wanavyovifanya ni maudhui ya filamu ambayo msimamizi mkubwa wa masuala mazima ya filamu ni Bodi ya Filamu Tanzania, na kazi zao wanazozifanya zinatakiwa zipitie Bodi ya Filamu kabla hawajaweka YouTube. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuliwaita hapa bodi, tukakaa nao. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine hawajui Bodi ya Filamu ni nini, kwamba wanafanya tu kazi zao lakini hawajui sheria, kanuni za ufanyaji wa kazi hasa za maudhui ya filamu. Kwa hiyo tulikaa nao hapa, tukawapa elimu, tukawaambia kuhusiana na sheria na kanuni zinazosimamia Bodi ya Filamu, na baada ya hapo tukawaambia kazi zao wazilete Bodi ya Filamu ili tuweze kuzihakiki. Tukakubaliana nao na wenyewe wakakubali kwamba wataleta. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa kwanza, tulimuita Clam mwezi wa kwanza, alafu Kicheche na Bichwa walikuja mwezi wa pili. Baadaye wakaondoka. Walivyoondoka, makubaliano kwamba wazilete kazi zao ili tuzipitie. Wakawa kimya. Na watafuta watu simu hawapokei.
Wakati mwingine mtu anakujibu vile anavyofanya nini, anavyojua mwenyewe. Miezi ikapita. Kwa hiyo sisi kama serikali na ni taasisi ambayo imepewa dhamana kwa ajili ya kusimamia hivyo vitu, na kama unavyojua sasa hivi kuna watu ambao wanapandisha maudhui ambayo kiukweli yako kinyume na maadili yetu kama Watanzania, na utakuta wengine wanaenda kabisa kinyume kabisa, nyewe wenyewe mashahidi, mpaka unasema hii huku imefikaje. Kwa hiyo tukabidi tuchukue hatua zaidi zile za kiserikali, tukapeleka hilo shauri polisi tukiwa na ile miutasari ambayo tulikaa nao kwenye vikao. Kwa hiyo polisi wakaanza kuwatafuta baada ya kujua kwamba wako wapi, tukawafuata na kuwaleta polisi. Kwa hiyo tulipofika hapo polisi ikabidi tuongee nao kwamba hawa wamekiuka tu makubaliano ambayo tumeyaweka, na kwa sababu wamekiuka basi inabidi walipe faini, na wakishalipa faini kazi zao zote wazilete bodi ya filamu ili ziweze kuhakikiwa. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ambayo iliyopo kwa sasa hivi kwa hawa wadau wetu watatu, Kicheche, Bichwa na Clam.
Sawa, baada ya kukamatwa walikaa polisi kwa muda gani na mnasema walilipa fine? Fine ilikuwa ni ya shilingi ngapi?
Faini ni kiasi cha milioni 1
Kwa kila mmoja au kuna tofauti?
kwa kila mmoja. Ndio.
Na polisi baada ya kuwakamata walikaa ndani kwa muda gani labda?
Siwezi kujua kwa sababu hiyo tayari iko chini ya polisi. Sisi baada ya kuwaacha pale, baadaye sisi polisi wakawa wanatuita sasa njooni ili muende kufanya nini, kuongea nao. Kwa hiyo siwezi kuelezea hayo masuala ya kipolisi walikaa muda gani.
Okay, sawa. Na baada ya kulipa fine, ni makosa gani ambayo mliwaambia wasiyarudie na makosa ambayo hasa makubwa yaliyofanya mpaka kukamatwa?
Moja, kwanza kwenda kinyume na kanuni na taratibu na sheria za bodi ya filamu, kwa sababu hawajawahi kuleta kazi zao ziweze kuhakikiwa na kupitiwa na bodi ya filamu na kupewa vibali ili ziweze kwenda kuruka kwenye hizo channel. Pili, pia tulikaa nao tukawaelimisha kwamba tayari walishakosea, lakini basi tuonyeshe ule ushirikiano, walete kazi zao, wakawa wamefanya nini, wamedharau. Kwa hiyo ndo maana hicho ndo, yani hivyo viwili ndo sababu hasa sisi kuwatafuta na kuwapeleka mikononi mwa polisi.
Lengo la bodi ya filamu kukagua kazi ya msanii before kurushwa kwenye tena kama kina Clam huko YouTube, inakuwa mnaangalia vitu gani hasa?
Kwanza tunaangalia content nzima hasa kuhusiana na masuala ya maadili. Je, inaendana na maadili yetu ya Kitanzania? Sawa. Je, hii kazi inatakiwa tukisha iangalia, je, sawa iende kwenye jamii, je, tunaipa age rate kwamba hii inaweza kuangaliwa na watu wa umri kuanzia miaka mingapi? Je, 16 au 13 au kuendelea? Ni hivyo. Maana kuna content zingine zinarushwa watoto wadogo hawatakiwi pengine kuangalia, lakini kwa sababu hazijaja bodi ya filamu na zinapita tu, kwa hiyo ziko kinyume na kanuni na taratibu za bodi ya filamu.
Sawa, na kazi zao ambazo tayari wameshaziposti sasa, ambazo mnasema walikuwa wanaendelea baada ya kuwaita, lakini wao wakawa wanaendelea kuziposti. Mnafanya uamuzi gani kwa kazi ambazo zimeshaweza kupostiwa labda na ambazo hamkuzikagua nyinyi?
Zinatakiwa zote zije bodi ya filamu na tumeshakubaliana nao kama Kicheche na Bichwa tayari wameshazileta hizo kazi zao, zinaendelewa kuhakikiwa. Na leo pia tulikuwa na meneja wa Clam amekuja na tumemwambia hivyo azilete zote ili tuweze kuzipitia na kuzipa vibali. Yeah.
Na endapo mkagundua labda kazi ambazo tayari zimeshaweza kupanda nyuma zina makosa ambayo nyinyi hamyahitaji, labda zimetoka kwenye maadili, nini maamuzi yenu?
Zishushwe.
Zishushwe, yani zifutwe?
Yeah, zitolewe kabisa kwenye ile YouTube channel.
Lakini kwa upande wa YouTube inamaanisha kama Clam anakuwa na viewers wengi sana, inamaanisha mnatoa ile system yake ya kutengeneza pesa.
Kwani ni zote hizo ambazo hazina maadili?
Mfano ikitokea labda zote ambazo mnaziangalia nyinyi mnazikuta kuna makosa yake ambazo zinahitajika zishushwe zote.
Ndugu mwandishi, unapoenda kinyume na taratibu na sheria zilizowekwa, kwa mfano, mtu anaweza akawa anajipatia pesa kwa madawa ya kulevya. Anajipatia nini? Pesa. Je, serikali muache kwa sababu anapata pesa, familia yake inaenda, yamini inakula, inaenda shule kwa ajili ya pesa za namna hiyo?
Kwa hiyo hapo inabidi tu zishushwe kwa sababu ziko kinyume na taratibu, lakini pia ziko nje ya utamaduni wetu, haziendani na utamaduni wetu, hazina maudhui.
Mfano madam, mfano unaweza ukaniambia ni makosa gani ambayo huenda kwa mtu ambaye anatazama ukiyasema kwa lugha nyepesi tu ambayo hayatakiwi kushutiwa au kuonekana katika maudhui ambayo utakaorusha yakikaguliwa na bodi ya filamu?
Mfano klipu ambazo pengine zinaonyesha mtu maungo yake yote, sawa, au zingine zinaonyesha mtu anaact masuala ambayo yani yako kinyume na maadili. Unapoongelea maadili ya Kitanzania, wewe ndugu mwandishi nadhani unajua, sawa, na hata mtu mwingine mwenye uelewa wake anajua maadili yetu ni nini na hasa nini serikali inataka. Kwa hiyo hivyo vitu vya namna hiyo lazima wavizingatie pia.
Sawa, labda mtu anaweza kajiuliza kwa nini bodi ya filamu imeamua sasa hivi kuingia kwenye ukaguzi wa kazi, labda kwa kipindi hichi hawajaweza kuwaona huko nyuma. Hata mnasema mmeanza kuwaita kina Clam mwanzoni wa mwaka huu, na ukiangalia Clam ameweza kufanya kazi kabla ya mwaka huu, yani miaka ya nyuma. Muda wote huo mlikopo wapi, na labda mlikuwa kwa nini ilikopo haya maamuzi hayachukuliwi, yamekuja kuchukuliwa sasa hivi?
Yaani serikali inapokaa kimya sio kwamba vitu havioni. Sawa. Kwa hiyo huu ndio wakati wake. Vyote vilivyokuwa vinafanyika sio kwamba vilikuwa havionekani, lakini kuna wakati sahihi ambapo inasema sasa inabidi twende kwenye hatua hii, kwa sababu huku kila mtu unakuta akifanya hivi YouTube, akiandaa kikazi chake YouTube, alafu vingine ndo vya namna hiyo. Sasa unakuta kabisa na malalamiko pia yapo kutoka kwenye jamii nyingine. Wakati mwingine mtu anarusha clip za namna hiyo hii ya namna gani, sawa. Unaona kabisa hii haiko sawa. Kwa hiyo sasa inabidi kwenye hizi YouTube bodi ya filamu inaziangalia kwa namna ya tofauti kwa sasa hivi. Yeah.
Sawa. Swali lingine na watazamaji, nikumbushe ile swali ambalo ulitaka kuuliza.
Labda kwa watu wengine ambao wanatumia YouTube wachukue angalizo gani kwa kuhusiana na hili jambo?
Sawa, labda kwa watu wengine ambao wanatumia YouTube nao wanataka kuja kuwa kama Clam au wanafanya vitu kama Clam, wachukue angalizo gani kabla ya kupandisha hayo maudhui?
Tunawaasa kwanza wafike ofisi za bodi ya filamu pale ambapo kabla hawajarusha maudhui yao kwenye YouTube watuletee tuzipitie, then tunawapa vibali, wanaendelea na shughuli zao.
Sawa, mtu anaweza kajiuliza kwa haraka haraka, let's say kama mtu kama Clam anakuwa na shoot episode au zile series zinakuwa zina episode nyingi, na anapandisha kila siku. Nyinyi mna kifaa gani au mna jitihada gani kama bodi ya filamu katika ukaguzi wa kazi za msanii? Kwa sababu katika ukaguzi kuna kitu kinaitwa muda, lazima mtachukua muda. Je, hamwezi mkaona labda mnakuwa mnamtoa kwenye target msanii? Kwa mfano mtu mwenye series moja inakuwa ina episode zaidi ya 30. Nyinyi mnakuwa mko kwa ukaguzi wenu mko kwenye uharaka gani hasa katika kukagua na kumfanya mtu aweze kuendelea na timetable yake?
Kwa kweli tuko kwenye uharaka. Nitoe tu mfano kama Joti, sawa. Clip zote za Joti lazima zije hapa kwetu na sisi tunazifanyia kazi na tunazihakiki, tunazipa age rate na anapata vibali vya uhakiki vinapanda hewani. Kwa hiyo the same as tutafanya kwa hao wengine. Na sio kwamba lazima, wakati mwingine sio lazima yeye aje. Sasa hivi kuna njia nyingi za kutuma nani video, sawa. Kwa hiyo ana upload huko, anatutumia sisi tunazihakiki hapa, then anaendelea na kazi zake zingine.
Lakini hiyo system si ipo kwa wa comedian au tuseme waigizaji wote wa Tanzania,
Kabisa ipo.
na bodi ya filamu imejipanga kuweza kuwahudumia kikamilifu kabisa waigizaji wote.
Sidhani kama umeshapata malalamiko yoyote kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo bodi ya filamu kwa kweli imejipanga vizuri sana na inaendelea kufanya kazi vizuri sana, hasa katika masuala mazima ya uhakiki wa maudhui ya masuala ya filamu.
Huenda mtu anajiuliza kwa nini watu wengi wanaigiza, comedian wengi wanaigiza, wanaposti maudhui yao. Huenda hawa wanafuatilia hizo sheria, wakina Clam na Kicheche hawafuatilii. Kwa nini imekuwa kina Clam na Kicheche? Au kwa sababu Clam siku hizi ameanza kuongea na mabilioni, imeonekana ni mtu ambaye anaingiza pesa kupitia YouTube yake. Labda hao wengine hatujawaona, labda tumeona kwa hao wawili au watatu.
Ndugu mwandishi, hilo swali lako nadhani nimeshalijibu hapo kabla. Sawa, kwa sababu bodi inahakiki Ukiona hizi filamu zote ambazo zinarushwa kwenye TV lazima zifike bodi ya filamu. Series zote ambazo wewe unazijua wewe ambazo ziko kwenye TV lazima zifanye nini? Zifike bodi ya filamu. Kwa hiyo kwa watu wa YouTube hatua ilikuwa bado ni taratibu, sawa? Na vile vile yani kulikuwa na maoni mbalimbali tulikuwa tunaendelea kuyachakata. Kwa hiyo tulivyofikia hatua sasa hivi sasa tuingie pia na huku YouTube, kwa sababu kuna maudhui ambayo yanapelekwa yanaonekana kabisa yako kinyume na maadili yetu, ili sasa kuweza sasa kuendana na tamaduni zetu na maadili yetu, lazima watu tuwaite, tukae nao na kuwaelimisha pia, sawa, lakini pia kuwapa sheria zetu na nini wanachotakiwa kukifanya kabla kazi zao hazijaruka.
Sawa, kulikuwa hakuna njia yoyote labda ya kufanya huenda wakina Clam na Kicheche wasingefika polisi, yani kwa engo ya kukamatwa, labda wangetoa tu faini, wangeelewesha makosa yao, kwa sababu imeonekana watu wakawa wanalalamika kwamba ni vijana wadogo wameenda kuact huko mapolini, bado wamekamatwa, wanapotezewa muda wao, labda kama ni makosa wangelipa faini na mambo mengine yangeendelea.
Mwandishi, kama unakumbuka hapo mwanzo nilikwambia hatua ambazo zilizokuwepo kabla. Kwa hiyo kama hawakutaka hivyo vyote vitokee, nadhani wange shiriki, amini kushirikiana mapema zaidi, au wange comply na mapema pale pale mwanzoni, toka mwezi wa kwanza au mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11. Kweli huyu mtu alitaka kulipa hicho ambacho anachotakiwa kulipa, lakini pia hata pale mwanzoni hakukuwa na hiyo fine. Kwanza hatukuongea nao kuhusiana na masuala ya fine, tuliwaambia tu walete nini kazi zao. Kwa hiyo walivyoenda kinyume na wakaleta dharau, lazima chombo kama cha serikali kichukue nini, kichukue hatua nyingine mbele zaidi, kuonyesha kwamba serikali ipo na ina mkono mrefu. Hata ujifiche wapi, ikiamua kukufikia itakufikia tu.
Sawa, mnasema wakati wengine mlikuwa mnawapigia simu wanawajibu dharau, hawapokei simu. Nani kati ya hawa alikuwa ni changamoto kidogo kumpata?
Clam.
Clam.
Yeah.
Hata katika mwishoni majadiliano amekuja meneja pia.
Kabisa.
Na kisingizio au sababu anayoitoaga yeye ni nini labda?
Yuko busy sana.
Yuko busy. Unahisi kwenye upande wa maadili au nidhamu pia kunahitajika somo kwa wasanii?
Sana.
Kwa engo gani?
Kwenye engo nzima, kwanza wakati mwingine kujitambua, lakini vile vile kuheshimu vyombo vya mamlaka ambazo vinawasimamia wao. Sawa. Kama wewe unajijua ni msanii wa masuala ya filamu na michezo ya kuigiza, kuna chombo ambacho kinasimamia hayo unayoyafanya. Basi angalau basi ujue sheria zake zinasemaje, ujue kanuni zake. Unaweza kuingia kwenye mtandao ukajua, au ukaingia kwenye website ya bodi ukajua nini kinachohitajika, ili sasa usipatwe na masuala ya namna hiyo. Yeah.
Nasema katika kuleta maudhui hasa ambayo yanapanda YouTube, mnakuwa mna ma group pale ya miaka na vitu kama hivyo. Mnakuwa mna magroup ya aina gani na aina gani katika kuruhusu haya maudhui yake?
Na maudhui ya yani filamu zinaletwa zinatengwa kwenye madaraja, sawa. Kwa mfano kuna daraja la miaka 13, yani age rate, kwamba hii filamu inatakiwa ionyeshwe kuanzia pengine watu wenye umri wa miaka 13, nyingine miaka 16 na nyingine zaidi ya hapo, above 18, vitu vya namna hiyo.
Okay, sawa. Lakini wakina Clam na Kicheche sasa hivi wako huru.
Wako huru, lakini sio huru kwa sababu wanatakiwa wawe wana ripoti polisi mpaka pale ambapo haya masuala yetu tutakapofunga kabisa.
Ni kwa muda gani tutakuwa na ripoti polisi?
Asijajua.
Na vipi fine, wote wameshaweza kulipa?
Ya, tumekubaliana kwamba na watalipa.
Bado hawajalipa.
Wamelipa, lakini kuna kiasi ambacho bado, kwa hiyo wanaendelea kulipa taratibu.
Kwa wote unaongelea au mmoja?
Kwa wote, wa wote.
Haya, sawa. Mimi nikushukuru sana madam kwa time yako.
Asante sana.
La kuongezea kwa watazamaji ambao wanakuangalia.
Asante. Tunaomba wadau wetu wa masuala ya filamu, jamani, bodi ya filamu iko wazi muda wote. Ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa sheria ya mwaka 1967 na kanuni zake za mwaka 2020. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ni ya serikali na ina mamlaka yote hasa kuhusiana na masuala ya filamu na michezo ya kuigiza. Hivyo basi nitoe rai kwa wadau wa masuala ya filamu, kama una maswali yoyote Unaweza kuingia kwenye website yetu www.filmboard.go.tz. Pale ukapata vyote ambavyo unavyovihitaji sasa kwenye masuala ya leseni. Kama unafanya kazi za filamu, unahitajika uwe na leseni ili ya kuendeshea hizo shughuli zako. Sawa. Kama sasa hivi tuna masuala ya hizi video library, vibanda umiza, sawa, majumba ya sinema, yote hayo inabidi yanafuatiliwa na bodi ya filamu. Lakini pia tuna usajili wa wadau. Wewe unafanya kazi za filamu, basi fika bodi ya filamu ili tuweze kukusajili, sawa, kama mdau wetu. Wakati mwingine unaweza kupata matatizo huko kwenye kazi zako, lakini bodi ikijua kwamba kuna mdau wetu amepata matatizo fulani, tunaweza kukukimbilia, wakati mwingine hata kusaidia kwenye lile tatizo lako. Kwa hiyo msisite kuja. Msiangalie nini ambacho pengine kimetokea kwa hawa wenzenu wengine. Hii imetokea tu kwa sababu hawakufuata vile ambavyo tumekubaliana.
Na hii system itaendelea kwa wengine ambao watakiuka masharti ambayo yanahitajika au sheria.
Kabisa. Itaendelea.
Sawa, na kwa kuelewesha labda jamii, wanaonaga serikali au sekta binafsi kwamba tuseme kama BASATA, bodi ya filamu, wanaonaga kama wanaonea sana wasanii, wanakuwa wanajitokeza mbele sana kwenye makosa, lakini sio kwenye kuwapongeza. Je, na kwenye kuwapongeza tutakuwa pamoja pia?
Tunawapongeza sana. Tafadhali tembelea Instagram yetu ya bodi ya filamu, utaona mara nyingi kama wasanii wetu wametoka nje wamepata tuzo, huwa tunawapongeza. Lakini sio hilo, tuna tuzo za filamu ambazo zitafanyika mwezi huu wa 12. Hiyo pia ni kazi mojawapo ya kuwapongeza wasanii wetu waliofanya vizuri kwenye kazi za filamu. Kwa hiyo sio kwamba tunaangalia tu makosa, lakini kuna kazi mbalimbali ambazo zinafanyika na tunawapongeza na tunashirikiana nao pia. Wakihitaji ushirikiano wa bodi ya filamu huwa tunakuwepo hapo.
Madam Scholar, kwa kumalizia, lipi la kumwambia Clam kwenye hili ambalo limetokea kama msanii?
Ashirikiane, atoe ushirikiano na taasisi ambazo zina mamlaka kuhusiana na kile ambacho anachokifanya, ili kazi zake ziwe safi, kusiwe na mapingamizi, pengine kusiwe na yani kama ile misuguano kati yake na taasisi ambayo inasimamia kile anachokifanya.
Lakini katika takwimu zenu mnakuwa mnaangalia ambao wanakuwa wanafanya vizuri na mnakuwa mnawajua pia?
Kwani tusijipo kitengo kingine wanaofanya hiyo wanaitwa uhakiki. Kwa hiyo wao ndo wanaweza wakajua nani anayeongoza.
Au
Mimi nipo kwenye kitengo cha ithibati na ufuatiliaji, na kazi yetu ndo kufuatilia watu wa namna hiyo. Kwa hiyo watu wa ithibati wenyewe ndo wanaweza kujua nani sasa hivi anaongoza.
huenda mtu anajiuliza hapo nyuma ishawahi kutokea kesi kama hii ya wasanii kukamatwa?
Wewe maliza wewe.
Hapo nyuma kwa msanii ishawahi kutokea kesi kama hii kukamatwa labda na bodi ya filamu, kutokea hizi sheria ambazo hatua zimechukuliwa?
Hapana, ila ilishatokea kwamba kuna kazi zilifungiwa na bodi ya filamu.
Ila hii kupelekwa polisi na mambo ya YouTube ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Basi mimi na imani utakuwa umepata sana somo zuri pia YouTuber ambao wanauza maudhui yao kupitia content na hasa kwenye upande wa filamu. Mimi naitwa Twitch, nyuma ya kamera naitwa Nyundo. Yangu alikuwa hayo tu kuhusiana na kesi nzima ambayo ulikuwa unaifahamu inayomhusisha Clam pamoja na Kicheche kuhusiana na kukamatwa kwao na bodi ya filamu. Mimi na imani utakuwa umejua mengi sana. Till next time.